Unajua dunia haiishi maajabu. Kama ulishawahi kukutana na maajabu, basi leo ninakufundisha maajabu. Hii ni elimu tena ya siri na nzito sana ambayo nilifundishwa na mzee wangu, na hii leo ninawapa nyinyi. Mnaoona hapa, sisi Waswahili tunasema mchi au mtwangio. Mtwangio huu una kazi nyingi sana. Una kazi nyingi sana. Ukiacha kutwanga tu pale, lakini una mambo mengi sana. Sasa leo mimi nataka nikupe siri hii. Nenda kautafute mti wa mpingo. Kuna mti unaitwa mpingo. Chukua mizizi yake, unguza, pata unga. Nenda kachukue tunda la mwegea, unguza, pata unga. Nenda katafute mnyama fulani au mdudu fulani anaitwa fisimaji. Fisimaji yule, mchukua uume wake, uume wa fisimaji, uunguze, pata usembe wake, changanya na hiyo miti mitatu. Unachotakiwa kufanyaje sasa? Unachotakiwa ni kutendaje? Hii dawa ni simple sana, wala haujichanji, wala haujichanji. Dawa hii utakuwa unachukua ule usembe unapakaza katika mchi wako, alafu baada ya hapo ule mchi unaupitisha katika uume wako, huku ukinuia kwamba nataka uume wangu urefuke, nataka uume wangu urefuke. Fanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, siku hadi siku, utauona uume wako unaongezeka, unakuwa. Kwa hiyo pale utakapoona hapa ulipofikia nimeuridhia, basi utaacha kuitumia dawa hii na uume wako utakaa hivyo, hautorudi tena na hautonywea tena. Hii ni dawa ya asili. Kama ulishawahi kusikia Kongo wana vijiti, wanakuwa wanakuwekea katika uume unakuwa. Sasa hii dawa mimi nilifundishwa na mzee wangu, maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Aliniambia dawa hii hata kama mtu amezaliwa na tatizo hilo atakwenda kupona na atakuwa safi kabisa. Sasa nilichokuwa nashindwa kwamba kwa sababu kuna vitu nilikuwa sijavikamilisha, leo nimeamua kutoa somo kwa sababu nimefanyia research na nimeona matokeo yake. Ninaomba uende TikTok kanifollow kule kama Kapilima Spiritual. Facebook nikanitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Instagram kule kanitafute Khalidi Kapilima au Kapilima Abo. Naomba uweze kusubscribe channel yangu, ulike, kucomment na kushare. Weka katika alama ya kengele hapo, bonyeza, kila somo linalokuja utakuwa unajifunza. Lakini njoo dukani kwetu upate dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Upo mkoani unahitaji dawa, utatumiwa kwa gharama nafuu na uaminifu mkubwa. Mimi nimekufundisha dawa hii kwa ajili ya kuweza kurefusha uume kwa kutumia mchi au mtwangio. Nenda kaifanye, alafu rudisha majibu hapa. Mwenyezi Mungu atubariki sana.